Yeah, JR TV tena ipo mbele yako leo, tupo na mwana tunakuja kupiga naye mastori, so ana mengi ya kuongea kwa sababu ana mengi leo anataka kuyadondosha kwenye jicho la JR TV. Alafu tupo na washikaji wengi sana. Ya mbele ya kamera ni Black Korea, nyuma ya kamera ni Aisha Mashauzi pamoja na B Zawadi. So leo tupo kitaa tukutana na mwana, alafu kwanza atataka kujitambulisha ili mumjue, maana hajajulikana sana kivile, lakini ndo amekuja na anasema na kauli nyingi ya kuongea.
Yeah.
Oya mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Unyamwezi
Fresh kabisa.
kweli?
Yani
Ya, tungetaka tujue ili washikaji wakutambue, maana bado mpya, alafu watu hawajakujua zaidi sana. Tungetaka washikaji wakutambue, jina nani kaka?
Yeah, mimi naitwa Party Boy.
Party Boy.
Yeah.
Party Boy ilikujaje? Maana vijana wengi siku hizi wanataka kuishia na boy sana mwisho. Inakujaje kaka?
Yani Party Boy, yani jina langu ni Patrick yani.
Ah, Patrick. Yeah. Unajua kwanza tunataka tutaje wasanii watatu hapa kwetu. Yeah, na umtaje msanii wako ambao unamkubali sana hapa kwetu. Yeah, hapa tunakuja na Nyago, alafu tunakuja na Polo, so tunakuja na Diki. Mshikaji gani ambao unamkubali katika washikaji watatu hapa?
Da, yani kwa wasanii yani Nyago na Fall. Aweze kaingilia Diki. Sababu Diki kwanza wewe mwenyewe kwanza ana matunzo yani mimi kwanza mimi ni shabiki wa Diki yani.
Yeah.
Yeah.
Kwa unajua siku zote kukiwa kuna uhalisia wa mtu huwezi ukauficha. Unaelewa kiongozi wangu?
Yeah.
Na huwezi ukauficha.
Na,
Ningetaka macho yawepo kwenye kamera kaka. Kwa sababu unajua hata Diki atataka akuone, so hata Nyago atataka akuone nani anayemzungumzia Diki mbele yangu, au sio?
Yani mimi Diki.
Yeah.
Namshabikia Diki sana.
Inakuja hivi. Kati ya Diki na Nyago. Yeah. Walitoa kolabo ya Mbondo Mbembe, yeah.
Mbembe, yeah.
Ile ngoma kama vile ulisikia nani ambaye aliyokanyaga mwenzie, kwa sababu wewe unaona
Mimi napenda Diki yani ni Diki tu yani.
ni Diki.
Yeah.
Yeah. Leo upo kwenye uwanja wa Nyago, alafu Nyago anakuita Dina, anasema mwanangu nataka tukapate chakula. Yeah. Alafu Diki anakuambia wewe mwanangu, mimi nina crate mbili za Eagle mwanangu, njoo tukaenjoy.
Mimi naenda kwa Diki.
Unaenda kwa Diki.
Yani chakula nini mimi naenda kwa Diki yani.
Ni Diki. Yeah. Hivi unaweza ukazungumzaje ama unaweza ukasemaje wale watu wanaolinganisha Diki na Nyago, unaweza ukawaambia kauli gani?
Sasa yani watu kwanza hawa watu kwanza yani sisi kwa sababu Diki ana tunzo nyingi hapa kambini.
Ndio. Yeah.
Sasa una Nyago mtoto wa sasa hivi alafu namlinganisha na Diki.
Ndio.
Yani Diki ni babake yani.
Diki ni baba yake.
Yeah.
Ni sawa sawa na Cristiano Ronaldo pamoja na Lamine Yamal.
Male, yes, ndio hivyo. Ndio hivyo. Sasa
Of course. Sasa unajua kwenye peji ya Nyago alisema kwamba Diki anahangaika na kuhangaika kwa Diki ni kutokana na mazingira fulani ambayo Diki alijijengea. Alifika Wasafi FM akasema kwamba mama yake amefariki, sio hivyo. Lakini tulivyokuja kufuatilia kwenye peji ya Diki, hayo maneno alikuwa ni ya kizushi, sio ya kweli. Yeah. Kwenye ile peji ya Nyago aliyoandika vile na kunukuu yale maneno, unaweza ukamwambiaje Nyago kama wewe mshabiki kindakindaki wa Diki?
Mimi kitu ambacho nitamshauri tu Nyago, najua usanii ni kama risk. Aidha ni kama yani tuseme sijui kama nitaongeleaje. Diki ni mtu ambaye alianza usanii sana mapema yani.
Mapema yani. Ni legend kwenye hiyo ngoma.
Legend kwenye muziki yani.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Nyago ajitambue yani.
Ajitafute kwanza.
Ajitafute kwanza yani huyu alianza usanii mbele yangu.
Ndio.
Sawa. Diki alianza na P-Boy.
Ndio.
Huyu Nyago ni kama mtoto yani Diki. Yani Diki ni babake yani kwenye usanii.
Ndio. Diki yani inabidi Nyago aweke respect kwa Diki.
Unatambua hicho? Yani ni kama heshima yani.
Yeah.
Na mpaka Diki kumshirikisha ile Bembe Boy, ile Mbembe. Yani unajua kutafuta nani, yani Diki alikuwa penda amuinue yani.
Yeah. Kwa hiyo kolabo ambayo ilitengenezwa ya nani ya Diki na Nyagomani, inaonekana Nyagomani alionekana kwenye sehemu zingine ambazo alikuwa hajulikani kwa sababu ya Diki.
Yeah. Yeah.
Kweli?
Hata Fizi kule Kongo, Ulaya nini. Diki ana connection nyingi sana. Unatambua hicho?
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo inakuja kwa sababu ilisemekana kwamba washikaji wengi walisema kwamba eti Diki alitoka kwa sababu ya Nyago jinsi alivyopiga ile ngoma.
Yeah. Wanakuongopea yani hapo. Diki ambacho watu wote wanamjua Diki.
Hakuna kambi nzima inamjua Diki. Unatambua?
Kwani wanataka kuzungumzia kwamba kambi nzima imjui Nyagomani?
Mimi yani hapo sasa ndo ambao unanichanganya. Yani Diki ndo Egle.
Ndo
Yani ni kama Fally yani.
Aha, ndo Diki.
Ndo Diki sasa.
Vizuri sana.
Sawa?
Ndio.
Yeah.
Kauli moja kutoka kwa Nyago. Kauli moja kutoka kwa Nyago. Nyago alinukuu kwamba nilienda Wasafi FM na nimefanya makubwa sana, nimekutana.
Mbona Diki ameshafika huko?
Diki alifika huko.
Yeah.
Na hajajibrandisha kitu chochote kile.
Sasa ndio maana nakwambia Nyago angali mtoto kwa Diki. Yaani Diki ni baba yake. Yeah.
Yeah. Je, unaweza ukamzungumziaje Nyago? Unaweza ukasemaje kuhusu Nyago? Basi useme kauli moja kuhusu Nyago.
Mimi kauli yangu tu.
Mshauri Nyago basi, tunataka kauli moja la kumshauri Nyago.
Kauli tu yangu tu ya kumshauri. Yaani Nyago ni msanii. Achukue mfano kama Diamond na Harmonize.
Ndio.
Kama mfano wangu yani.
Ndio.
Aweza kauli yangu, aweza ushauri wangu yani.
Kwa hiyo nataka maanisha kwamba aishi kama vile jinsi nani Harmonize alitoka kwa nani kwa Diamond.
Yeah. Yani aishi vile kutokana na Harmonize anamheshimu Diamond.
Diamond.
Na yeye amheshimu Diki.
Diki.
Ndio kitu
Lakini tukiangalia kwenye peji hizo ambazo unazizungumzia ni tofauti sana kwa sababu Nyagomani alijitafuta mwenyewe na alikuwa na kundi lake Grand Music na Diki alikuwa na kundi lake Amidoshi. Sawa? Sasa ukiongea kwamba amheshimu, hatujajua upande upi unasema amheshimu. Amheshimu kwa sababu Diki ni legend wa muziki au amheshimu uje?
Yaani amheshimu kutokana Diki ni legend Ya muziki.
wa muziki.
Kwa sababu Diki kambini hapa hakuna msanii ambaye anamzidi Diki matunzo.
ndio
Hizi tuzo za kupewa hivi hakuna.
Mbona Bembe to the World Nyagomeni alisema kwamba yeye ni baba wa muziki wa Kibembe na anajitafuta na atafikisha mbali.
Ndio maana nasema hivi, yani ni kauli yangu, yani namshauri, yani mheshimu Diki.
Amheshimu Diki.
Yeah.
Kwenye peji ya Diki alisema yeye haimbi Bembe to the World, anaimba Bongo to the World kwa sababu yeye anaishi Tanzania na yeye ni mwana wa Tanzania siku zote na uweze akaipiga Tanzania chini, maana inayomlea sasa hivi ni Tanzania. Sawa? Alafu Nyago akasema mimi ni mtoto wa Kongo, alafu mimi naimba Bembe to the World na nitawafikisha Bembe mbali. Kauli gani ambayo unaweza ukaitoa?
Unajua mtoto ni mtoto. Sawa?
Yeah.
Kuna kitu mtoto ni mtoto.
Mtoto ni mtoto.
Yeah. Unajua mkubwa ni jalala.
Ndio.
Sawa, na mdogo siku zote anapendaka kupimishana na mkubwa wake.
Na mkubwa wake.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba aishi kwa mazingira yale anayoyajua, lakini amheshimu Mkubwa.
mkubwa. Yeah.
Asante sana. Ningetaka tena washikaji wakujue jina maana umeongea mengi sana.
Yeah, mimi naitwa Party Boy.
Yeah.
Yeah, naishi Rede. Yeah.
Asante sana. Yeah, kwenye exclusive interview leo nilikuwa nipo na Party Boy, najua Mnyamwezi aliongea mengi kuhusu Diki, amekwambia bana tuheshimu ma legend jamani, tukikaa nao tunawaheshimu kwa sababu hata hivi respect bado Diamond anamwekea Alikiba kwa sababu Alikiba alianza long sana.
Yeah.
Japokuwa kutrend ni kitu kingine, unaweza ukatrend leo lakini unakutana na yule jamaa bado yupo viral sana, anajulikana kwenye mziki, ashuki kwenye mziki, yuko pale pale. Kwa hiyo wewe unaweza ukapanda lakini ukashuka. So kauli zile zinanyooka kwa wakubwa zetu. Hii ni JR TV ipo mbele yako, alafu Unyamwezi sana na leo tuko pamoja tena. Ilikuwa ni majira ya asubuhi saa 2 hivi. Ya tulikuwa tuko na Mnyamwezi, alafu alikuja kupiga mastori kwenye JRTV. Leo tunafungia hapa kwa leo. Ciao.